Italenga uharibifu, itachana chana, itavuruga vuruga sana. Na kwa nini Mungu analifungulia ghala lake? Kwa sababu ya dhambi. Tanzania tumemkosea Mungu. Kwingine itaishia hapo, kwingine inaweza kuongezeka, lakini hata ikiongezeka itakuwa ina madhara. Nimeeleweka? Na kwa sababu hausemi amina, sasa naishia hapo. Kama kuna kingine Bwana atanipa nitakupa. Nataka nikwambie hivi sasa basi. Sasa basi ufanyeje wewe ambaye uko katika ibada hii? Kama una chakula, napiga goti, tunza. Na kitapanda bei hicho utakachotunza. Hujawahi kuamini. Hawatauza bei hizi ambazo unasikia. Kama kuna mtu anakufariji, itashuka, itashuka. Nenda kanunue mahindi, weka ndani. Nenda kanunue mpunga, weka ndani. Kama unategemea kulima utavuna vingi, hakuna mwaka huu. Kwingi watalia. Na kuambia hivi, watu watakwenda hawajui kama wamemkosea Mungu. Wewe unajua. Sikiliza. Wao watakwenda kulima kwa wingi. Afadhali hiyo fedha nipe mimi. Kwa sababu unapanga bajeti kubwa. Katika bajeti zako za kilimo haujawahi kumpelekea mchungaji wako hata siku moja. Unaweka milioni 20, milioni 10. Ushazitolea zile fedha. Mwanangu, mnavuna vingi, mnapanda vingi, mnavuna vichache. Na mkiweka mifukoni, mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Nakupa akili. Nakupa akili. Sasa kama unataka wewe ukalime na ukafanikiwe, sikiliza unabii huu. Unayenisikiliza mtandaoni, hakikisha, maana hao washirika, kwa sababu shetani amewaingia kwenye mioyo yao kumpa mchungaji wao, wanaona sio madhabahu yao. Mimi naomba peleka kwenye madhabahu yako. Yaani peleka, wewe uko hapa, yamkini sio mshirika wangu, ila nakuagiza tafuta mchungaji wako umpelekee sadaka ya kilimo utakapolima. Wewe ndiye angalau kabla hujalima hujafanya chochote, angalau wewe utaokota.
Amina.
Basi kama utalima, lima maeneo ambayo ninapewa ramani, ambayo huwa yana mvua fulani ambayo inakuja ile ya kawaida ambayo huwa wanaitumia, alafu inabaki unyevunyevu, ukalime pale. Kuna maeneo ambayo wataperform vizuri. Sasa wewe nakupa akili ukalime yale maeneo ambayo mvua zikikata kuna hali fulani ya unyevunyevu utakaoendeleza mazao yako. Nasikikwa? Nasikikwa hapo? Anayesema ni Mungu aliye hai. Kama uniamini ni shauri yako. Uwezo wa Mungu ndio unaonitoka na kufanya kazi zote ambazo haziwezekaniki katika hali ya kibinadamu ya kawaida. Bahati nzuri hii tarehe ya leo inaandikwa na mpaka, kwa sababu mwakani hakuna atakayesahau klipu hii. Kila mmoja atakuwa akirudia kuisoma, kila mmoja atakuwa akirudia kuisoma na atakumbuka. Na hii ni ibada ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni ibada ya unabii. Kila mmoja, hakuna atakayesahau jambo hili hata siku moja. Hapo nimeongea na Tanzania nzima, nimeongea na wakulima wote Tanzania hii. Swali. Kuna kitu ambacho unaweza ukanieleza juu ya ushirika yote kinachotendeka sasa hivi au kilichotendeka?
Kwa sasa sijaona baba.
Asante. Naomba mzee wangu njoo.
Hapana baba, sijaona.
Njoo na wewe njoo. Katibu wangu njoo. Njoo. Kuna jambo ambalo unaliona lolote hapa la mtu yoyote?
Hapana baba, sijaona.
Njoo mamangu. Njoo. Na wewe njoo, njoo, unachelewa. Kichelewa shauri yako. Ijumaa nilisemaje? Ijumaa kama unaikumbuka nilisemaje? Kwa makini sana.
Siku ya Ijumaa tukiwa kwenye maombi ulisema hivi,
Ndio.
ninachokumbuka
Sema kile ulichokikumbuka.
ndio siku hiyo
Alafu wewe ni mwanachuo mwanangu, usibabaike, usitetemeke.
ndio.
Nakuombea kwa Bwana.
Amina, amina.
Kwa jina la Yesu.
Nakumbuka hiyo siku ukanipointi ukaniambia kwamba hii mimba niliyopata nisitoe, na ukaniambia kwamba huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa sana serikalini na atakuwa mwenye cheo kikubwa, kwa sababu utajiri ambao alitakiwa apewe baba yake atahamishiwa mtoto kwa sababu yeye alikataa mimba.
Umesikia? Mungu akawa ananielekeza hivi. Huyu binti yule mwanaume alimpa mimba. Kabila gani?
Mwanaume ni Mkinga.
Wakinga ni matajiri, mpo? Naeleweka?
Ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unasikia amani? Kwa nini? Kwa nini anapewa hiyo adhabu? Alimpa mimba alafu akamkataa. Alafu alipomkataa akamshawishi itoe. Kwa nini amwage damu isiyokuwa na hatia? Ameadhibiwa kuanzia hapo. Kila atakachoshika. Sikiliza. Mchungaji, mbona unalaani? Kuna watu Mungu amewaua huo ovyo ovyo. Yaani tunalani na kubariki pia. Kumbuke tumepewa mamlaka, pewa uwezo wa kubariki pia na kulaani. Ninakwambia wewe kijana unayewapa mabinti mimba afu na wakataa, shauri yako. Sikia ujumbe huu. Bwana anachoniambia. Bwana, kwa sababu gani Mungu amempenda huyu? Huyu binti amekataa kuitoa mimba. Na hapa upigi makofi. Uongo mwanangu. Kwa sababu anaogopa sana. Na jamani, nani hapa anasubiria muujiza kwa Mungu wa kupata mtoto alafu anaambiwa atoe? Ni nani yuko hapa anataka Bwana ampe mtoto? Ni nani umekuja hapa unataka Bwana akupe mtoto? Alafu kuna mwingine, mwanangu, nyosha mkono, unaogopa nini? Unaona haya? Wewe huna mume. Sikiliza, nasema kuna watu ambao wameolewa, wako kwenye ndoa. Sikiliza, mimi naongea, unajua tatizo ni hamuelewagi manabii hata siku moja. Kwa maana ya wameolewa alafu hawadaki. Sio wote. Wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Napokea leo. Uliyenyosha mkono ni leo kwa uwezo. Mwanangu, Mungu akubariki na kuombea kwa Mungu. You are free. Ninaamuru wewe uliyekuja hapa unahitaji muujiza, ni sasa hivi. Mimi sibabaishi. Nakwambia hivi, mimi sibabaishi. Uwe kwenye ndoa, ninakubariki neema hiyo. Na iachilia neema hiyo. Kama kweli ulikuwa unahangaika, ninaamuru kwa leo hii, kwa leo, kwa neno la kinabii, kimaliza ibada hii kwa uweza, sio wewe, kwa uweza, na ujisikie vizuri kuguswa na mtumishi wa Mungu. Nasema hivi, wale wote waliokuwa hawadakagi, ninazungumza kama hujaendaga kwa mganga wa kienyeji, umekuja ni kwa Bwana Mungu ananisikia. Hesabu leo ni lini? Leo ni siku gani? Tarehe gani? Tarehe 17. Na mpo kwenye ndoa. Nasema na watu ambao wapo kwenye ndoa na ni wahitaji. Leo tarehe ngapi? Wasemage kwa sauti wahitaji. Mbona Anamwambia fresh, mwanangu, Mungu akubariki na kuombea kwa Mungu. You are free. Ninaamini wewe uliyekuja hapa unahitaji muujiza, ni sasa hivi. Mimi sibabaishi. Nakwambia hivi, mimi sibabaishi. Mimi sibabaishi, nimeshamaliza wale. Ulikuwa kwa Ijumaa? Ah, nenda kama ulikuwepo umekosa. Ulikuwa kwa Ijumaa? Ulikuwa kwa Ijumaa? Unapokumbuka Ijumaa nilisemaje? Kumbuka vitu nilivyovisema Ijumaa.
Ukiona unatenda dhambi alafu roho yako haikuhukumu ujue umekufa.
Aha, chukua.
Siku ya Ijumaa leo nakumbuka ulisema ukiona unatenda dhambi roho yako haikuhukumu, haijuti, ujue umekufa.
Weka mkono hapa mwanangu.
Ulisema ukiona unatenda dhambi.
Hebu kumbuka mambo ya unabii, ya unabii. Nilikuwa niko hapa. Au mwanangu kama ukichelewa sema wewe. Sema usiogope. Waoga waoga mimi siwataki. Sema nilisemaje? Kama nakumbuka.
Uliongelea habari ya uzinzi na ukasema kwamba mwili na nafsi huwa vinashindana.
Ndio. Mwili na roho.
Huwa vinashindana.
Ndio.
Na ukasema kwamba mtu ukifa mwili unabaki, roho ndio inakuwa inaenda mbinguni kujibu mashtaka.
Roho inaenda mbinguni kama takatifu. Kama walikuwa takatifu na mwili. Alafu na kama hii roho ikazoeshwa kupitia mwili kufanya dhambi, mwili ukifa roho inaenda kuzimu. Nilisemaje? Sasa wewe binti yangu simama hapa. Simama kama hutajali. Nilikuwa nimesimama hapa. Nilikuwa nimesimama hapa. Hapa. Mwanangu hebu niambie. Uliyebeba mtoto niambie, una mume? Una ndoa? Jambo hilo halikufanyika kwako? Mbona mai kujampelekea? Wasikii wewe, niachie ujinga ujinga wako. Takupiga mitama. Unajua, ngoja nikwambie, Biblia inasema atakayenionea haya, atakayenionea haya mbele za watu, na mimi siku hiyo, sema siku hiyo, nitamuonea haya mbele za malaika na ujio wa Mungu Baba. Alafu Yesu anasema mimi nitageuza uso wangu, nitajifanya simuoni. Mwanangu, unaona haya? Unaona haya? Unataka kupata bwana wako. Unataka kupata bwana wako.
Ndiyo.
Ijumaa ilikuwa, hebu eleza wewe. Sema mwenyewe, sema mwenyewe. Mzalilishe shetani.
Ulichosema ni kweli. Kuna kijana nilikuwa na mahusiano naye na nilikutana naye. Na
Ulikutana naye lini? Niwekaje? Tanisamee wageni. Tanisamee wageni. Tanisamee wageni. Sema mwanangu.
tatu.
Haleluya. Na nilifundisha habari ya uasherati. Uasherati na uzinzi. Mwasherati ni mtu wa aina gani? Upuuzi. Au niache nimalize ibada hii hapa. Mwasherati ni nani? Anafanya tendo la ndoa, tuseme hivi. Mimi nitaongea maneno mazito, unajua. Unajua Bwana aliniambia kwa sababu hiyo amekiri hapa hadharani hata rudia ndio uponyaji wake. Punga mkono wako namna hii mwanangu, umeshinda dhambi. Asiungamae. Nimekuandama mwanangu, watu kilichukia mimi nakupenda na Yesu anakupenda.
Hapana.
Nimekupanga.
Hapana,
Ningekupanga nilikuwa naongelea mambo labda ya hela hela. Nisingeongelea yale ambayo uliyakosea wewe. Sasa mwezi gani?
Kwanza.
Kuanzia wa kwanza.
Wa kwanza mpaka huu. Hii ndoa ina mgogoro. Naona mgogoro, naona shida. Naona napata fedha zinaondoka zote. Hizi ni 10,000 10,000. Matatizo, matatizo. Na dalili za mtu aliyeibiwa nyota, dalili za mtu aliyeibiwa nyota zikoje? Yaani matatizo, matatizo. Unawaza labda kesho yanaisha, hayaishi, yanaongezeka. Hayapungui, yanaongezeka. Ni dalili za msukule mtu hai. Na Bwana ananiambia kwa sababu leo ni ibada ya watu kupewa uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu. Unajua mimi nina mambo mazito. Hapa kanisani pana miujiza. Yaani ungenielewa tu. Ungenielewa tu na ungempigia Yesu wake. Kuna mambo mengine ni mazito. Unajua kama jina la Mbeya ni wa Mbeya sana. Yaani wao ukifanya hivi, yule mchungaji mganga wa kienyeji ushindwe na kulegea, mchawi wewe. Wewe ndiye mchawi unayekuja kutuloga mchana. Ninakupofosha macho yako. Na nakwambia sina mpango wa kuhama Mbeya. Nitakomaa hapa hapa, loga ulogavyo, sitoki. Sitoki, siondoki. Napokea uwezo. Mama pole. Alafu naona hasara. Nani alikuajiri? Alafu namuona ni mchawi. Tumpige. Alafu anaenda hasemi. Unajua unabii ni kwamba tunafanya kazi na mimi na wewe. Mama Mwasampeta, huyu ni nani yako?
Ni mdogo wangu, ni mdogo na yule mdogo alikuwa karakana.
Eh?
Ni mdogo wa alihama karakana, binti mmoja tunasoma.
Aha. Ndugu wake. Kweli mnafanana. Hebu mkae hivi. Kwa mko ndugu? Mko ndugu. Mwanangu, ninaona umefanya kazi kwa mtu alafu umepitia hasara. Kuna hasara zilitokea hapo, katoka hapo. Asante mama, umenisaidia. Mama, kwa mimi nadanganya au unasema ukweli? Au tulikuwa wote kutukuzwa? Wewe si ulienda unamjua. Amenisemea mama. Mtoto kwa uweza mchana wa leo, kuna mtu hapa anapokea, anapokea, anapokea lililoshindikana katika akili ya kibinadamu kwa jina la Yesu, kwa uweza. Mwanangu, weza ukiondoka, ukiibiwa huu uweza, shetani kwako anaogopa ukipokea hii kitu. Hii ndiyo itakusababisha ukajenge nyumba. Hii ukiipokea itakusababisha ukajenge ghorofa. Haijalishi. Walikuwa wanataka utoe kafara. Anasikia mtoto anapona. Unasikiaje? Unasikiaje mkono wako?
Ni kama mtoto anahema.
Ametulia. Pokea muujiza wako. Dogo amenielewa. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza kutoa sadaka yako pia, kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.